Tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Kwa hiyo leo tunajifunza neema ya kutusaidia wakati wa nini? Wa mahitaji.
Mahitaji.
Sasa ukisoma hapa kwenye Waebrania 4:16 anasema tunavyoenda kwenye kiti cha neema, kwanza tunapewa rehema. Sema rehema.
Rehema.
Alafu ndipo tunapata neema. Rehema ni nini? Rehema ni huruma za Mungu ambazo anaonyeshwa mtu mwenye makosa au mwenye hatia au mwenye dhambi. Tuko pamoja watu wa Mungu? Ni zile huruma za Mungu ambazo anaonyeshwa mtu mwenye makosa au hatia au hukumu. Tunaposema hukumu, maana yake mtu amefanya kosa na tayari ameshahukumiwa kwamba huyu mtu kulingana na kosa alilofanya, kulingana na dhambi yake, hukumu yake ni hii hapa. Alafu rehema za Mungu zinasababisha Mungu amhurumie, na Mungu anapomhurumia anaondoa lile kosa kwa kumsamehe, na anaondoa ile adhabu ambayo yule mtu alitakiwa aipate, au ile hukumu au ile hatia, kwa sababu Mungu amemhurumia. Hiyo point tumeielewa? Ni huruma za Mungu anazoonyeshwa mtu mwenye makosa au hatia au hukumu ya dhambi au dhambi ambayo mtu amefanya. Mungu anamhurumia, na ile huruma ya Mungu inasababisha Mungu amsamehe na Mungu amuondolee adhabu ambayo atakiwa aipate kwa sababu ya dhambi au makosa. Tayari umeandika? Haleluya.
Amina.
Kwa hizo huruma za Mungu anazopewa mtu mwenye makosa, dhambi, hatia, ndo zinaitwa rehema. Tuko pamoja watu wa Mungu?
Amen.
Yes. Ukisoma Zaburi ya 51 ni mfano mzuri wa mtu aliyeomba rehema, anaitwa Daudi. Zaburi 51 mstari wa kwanza, neno linasema hivi: E Mungu unirehemu, E Mungu unirehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu. Daudi hapa anamwomba Mungu, anamwambia unirehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu. Tuko pamoja watu wa Mungu? Tuko pamoja watu wa Mungu? Haleluya. Maana yake Daudi anachomwomba Mungu kwamba Mungu, kwa sababu ya rehema zako, huruma wanazoonyeshwa watu wenye makosa, ninaomba uyafute makosa yangu. Na Mungu alimrehemu, alimsamehe, alimuhurumia, kwa sababu Mungu ni Mungu wa rehema. Haleluya watu wa Mungu. Sasa rehema za Mungu ndizo zinatupa ujasiri wa kumkaribia Mungu hata kama tumemkosea. Ndio maana Paulo anasema tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri ili tupewe rehema. Usije ukasahau hivi vitu. Haleluya. Usije ukasahau hizi point. Kuna siku utamkosea Mungu, kuna siku utatenda dhambi, kuna siku shetani atakuletea mashtaka, kuna siku shetani atakuletea hatia, hukumu. Lazima ujue Mungu ni mwingi wa rehema. Mungu ni mwingi wa rehema. Unajua ukisoma hii Zaburi 103, Zaburi 103, Zaburi 103 mstari wa 8 mpaka wa 10, anasema hivi: Bwana amejaa huruma na neema, haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili. Yeye hatateta siku zote, wala hatashika hasira yake milele. Hakututenda sawasawa na hatia zetu, wala hakutulipa kwa kadiri ya maovu yetu. Hii ni kazi ya rehema.
Amen.
Maana yake Mungu hakutendei kulingana na makosa yako. Hakutendei yale uliokuwa unastahili kutendewa kwa sababu ya maovu, dhambi za familia yenu, Dhambi na uovu. Hivi vitu tunatakiwa uvielewe. Haleluya.
Amen.
Siku nyingine unapokuwa unaambia Bwana unirehemu, huwa unaelewa unachokiomba ni nini. Maana Mungu, hata kama kuna eneo nimekosea, lakini wewe ni Mungu wa huruma, unawahurumia wale waliokukosea. Yaani Mungu unaweza ukamkosea alafu ukaenda kwake na kosa lako, na hilo kosa Mungu alishaga sema atakayelitenda hilo kosa atafanyiwa hivi, atahukumiwa adhabu hii, lakini akikuangalia anajisikia kukuhurumia. Mfano mzuri kwenye Biblia ni ule mfano wa mwana mpotevu. Haleluya.
Amen.
Mwana mpotevu alimkosea baba yake, alifanya kosa kubwa, alafu baadaye akaamua kurudi. Akarudi kwa baba yake. Aliporudi kwa baba yake, pamoja na kosa lake, baba yake alimhurumia. Baba yake alifanya nini? Alimhurumia. Alivyomuona huyu ni mwanangu, hata kama alikosea, as long as amerudi, ninamhurumia, ninamsamehe. Akaondoa lile kosa. Hivyo ndivyo Mungu alivyo. Haleluya, watu wa Mungu. Hivyo ndivyo Mungu alivyo. Ile kwamba umerudi, ndio maana Paulo anasema tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri. Kitu kibaya ambacho kitasababisha kosa lako likuletee madhara ni pale ambapo unakataa kurudi kwa Mungu. Mungu hautakiwi kumkimbia, unatakiwa umkimbilie. Narudia tena, hautakiwi umkimbie Mungu, unatakiwa umkimbilie Mungu. Haijalishi unakosa gani, una baya gani, usimkimbie Mungu, mrudie Mungu. Kikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, kwa sababu Mungu ni mwingi wa rehema. Kuna mtu ananielewa asubuhi ya leo? Haleluya. Sasa Paulo anapoongea kwamba Mungu ni mwingi wa rehema, hapo hapo pia anasema pia tutapata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Kwa hiyo hatupewi tu rehema za Mungu, lakini pia Mungu anatupa neema. Na hii neema Biblia inasema ni ya kutusaidia. Ni neema ya kufanya nini? Kutusaidia wakati wa mahitaji. Haleluya. Kwa hiyo ulikuwa umemkosea Mungu, ulikuwa haustahili, umerudi kwa Mungu, anakurehemu, anakusamehe makosa yako, alafu baada ya hapo anakupa neema ya kukusaidia. Ndiyo maana watu ambao huwa wanarudi kwa Mungu, hata kama alikuwa ni mwenye dhambi, huwa Mungu anampa neema ya kushinda ile dhambi. Anayenielewa aseme amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani kwa Mungu hatupati tu msamaha, tunaipata pia neema ya kutusaidia. Mungu angekuwa tu anatusamehe, tungekuwa tunasamehewa sawa, lakini baadaye tunarudi tena kwenye ile ile dhambi. Kasome habari ya mwana mpotevu. Mwana mpotevu alivyorudi kwa baba yake akasamehewa, hauoni tena akirudia lile kosa. Tuko pamoja watu wa Mungu?
Amen.
Hiyo ni kazi ya neema. Ndio maana kwenye Tito ile 2:11 anasema neema ya Bwana iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya.
Amen.
Yaani neema inakupa uwezo ndani yako. Kwenye Kiingereza anasema inakuwezesha kusema hapana kwenye uovu.
Amen.
It gives you the ability to say no to temptation, to say no to unrighteousness.
Amen. Amen.
Hiyo ni nguvu ya neema. Inakupa uwezo wa kukataa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu amekurehemu, amekusamehe. Ulikuwa na mapungufu fulani, ulikuwa na udhaifu fulani, haishii pale. Anakupa neema sasa ya kukusaidia.
Amen.
Ndio pale sasa unajikuta unaanza kuishi maisha tofauti. Waliokuwa chini ya sheria, tulijifunza ile siku ya kwanza nafundisha hili somo, walikuwa wanaambiwa usifanye hiki, usiue, usizini, usiibe. Na wakiiba au wakizini, kuna kwa sheria imeshatoa hukumu kwamba huyu mwanamke amezini, apigwe kwa mawe.
Yule mwanamke alipopelekwa kwa Yesu alikutana na neema. Tunakumbuka?
Amen.
Yes, alikutana na nini? Na neema, kwa sababu neema inakuja kupitia Yesu Kristo.
Na neema. Kristo.
Alipokutana na neema akapata rehema. Kwa sababu neema mahali ilipo huwa pia inatoa rehema.
Amen.
Kwa nini inatoa rehema? Kwa sababu sisi ni wanadamu, tuna makosa, tuna mapungufu, tuna issues. Kila unapokuwa unaongelea juu ya rehema za Mungu, zina uhusiano wa moja kwa moja na mapungufu yetu, makosa, dhambi. Tuko pamoja tu Mungu. Hiyo ni kazi kubwa ya rehema za Mungu.
Amen.
Na ni kazi kubwa ya damu ya Yesu. Biblia inaposema damu ya Yesu inanena mema, maana yake inanena rehema juu ya maisha yetu. Kwa ni kweli tuna dhambi, ni kweli nina dhambi. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu. Yaani unapotenda dhambi usikatae, kubali. Fanya nini?
Kubali.
Kubali. Ndio maana anavyosema kule kwenye waraka wa kwanza Yohana 1:9, tukiziungama dhambi zake. Unajua maana ya kuungama? Confession. Unakiri kwamba kweli Mungu nimetenda hii dhambi.
Amen.
Yule mwana mpotevu wakati anarudi kwa baba yake alimwambia, Baba, nimekosa mbele yako, mbele za mbingu, sistahili kuitwa mwana wako tena. Aliungama, alikiri lile kosa alilolifanya. Sasa kwa sababu baba yake ana huruma, akamhurumia. Ila huwezi ukamhurumia mtu ambaye hajakiri. Hivi kuna mtu ananielewa?
Amen.
Nahisi kama naongea vitu vya muhimu sana hapa. Haleluya. Ndio maana hata unapokuwa unaomba zile toba za familia, nisikilizeni watu wa Mungu. Ukienda mbele za Mungu, be open. Hata kama unaombea maisha yako, siku ukiamua kuomba rehema za Mungu, kuwa open. Kuna watu tukienda mbele za Mungu, kuna vitu hatuvikubali. Ah, Mungu nihurumie. Mwambie Mungu, Mungu mimi ni mlevi, nimekuja unirehemu.
Amen.
Mungu, kwenye familia yetu tuna roho ya uzinzi. Kwenye ukoo wetu kuna roho ya pombe ipo. Bwana, ninaomba toba. Ninaomba rehema. Hivi kuna mtu ananielewa?
Amen.
Unaenda mbele za Mungu kuomba rehema. Mungu, mimi siwezi nikajua kwenye familia yetu kuna nini kilitokea, lakini kuna uwezekano umaskini na haya maisha magumu tulionayo, huenda kuna dhambi tuliitenda Mungu.
Amen.
Ninakuja kuomba rehema.
Amen.
Kwa sababu kuna vitu viko kwenye maisha yako kwa sababu ya urithi. One day nitakuja nifundishe hayo masomo. Haleluya.
Amen.
Ni kweli umeokoka, lakini kuna vitu umerithi kwenye damu yako, humo kwenye damu hiyo. Kuna vitu umerithi. Kuna watu hapa mpaka na majina mlipewa. Jina hilo sio la kwako. Ni la babu, ni la bibi, ni la mtu fulani. Wewe unafikiri walikupa kwa sababu ni la babu au la bibi? Wao wakati wanakupa walikuwa wanahamisha urithi wakauleta kwa hivi. Sijui kama kuna mtu kuna vizuri hapo.
Amen. Amen.
Soma kwenye Biblia hii Waibrania 1 mstari wa 4 inasema Yesu amerithi jina bora kupita malaika.
Amen.
Amerithi jina la Baba. Kwa jina ambalo Yesu alipewa baada ya kufufuka, Biblia inasema kwamba alilirithi.
Amen.
Kwa hiyo mtu anaweza akarithi nini?
Jina.
Jina. Sasa huwezi ukarithi tu jina kama jina, lazima urithi pia na kitu alichokuwa nacho mwenye jina.
Jina.
Hivyo unajua kuna watu wana matatizo, unaweza ukakemea, unaweza ukaomba. Ndio maana nilikuwa nafundisha juzi kwenye WhatsApp channel nikasema hivi, ile kwamba unaomba haimaanishi kwamba umekuwa katika maombi. Kuna wana maombi wengi ambao bado ni watoto katika maombi sasa. Haleluya. Hivi kuna mtu anaelewa anayoongea leo? Ukirudi nyumbani ili somo lisikize tena. Haleluya. Yaani ile kwamba unaweza ukaomba, ukanena kwa lugha, haimaanishi kwamba ndio umekuwa. Kuna kipindi wakati mimi ndo najazwa Roho Mtakatifu, nilikuwa najua nikishanena kwa lugha ndo nimewapita wote, yani kanisa zima. Yani kumbe yani bado yani nilikuwa niko nichenga kabisa ovyo. Hata uonekani. So kuna mtu mwingine akishanena tu kwa lugha akajazwa Roho akaomba masaa mawili anaona tayari. Bado endelea kukua. Ndio maana kuna watu wengi ni waombaji lakini Jiangalie ni vitu vingapi umeshamwomba Mungu, umeshaviombea na havijatokea. Ukishakujua kwamba mimi kimaombi nimefikia level gani, nimefikia kimo gani, angalia maombi yako yanaweza kuleta matokeo gani, ndio ujue bado. Haleluya. Yaani kwenye kukua kwenye maombi, ukianza kukua, kama unataka kukua, sababu sio kila mtu anataka kukua. Haleluya. Utaanza kugundua kuna vitu ukijiombea personal unapata matokeo. Kuna vitu ukiombea familia havitokei kwenye familia. Hapo unahitaji ukue ili ujue namna gani ya kuiombea familia. Kuna wengine wakiombea watu wengine, wale wengine waliowaombea wanapata matokeo, ila akijiombea yeye hapati. Anatakiwa akue, ajue. Hivyo ni vitu vya kukua.
Amen.
Sasa mtu anafikiri kwa sababu tu ameomba, ameamka usiku, bado endelea na usijikatie tamaa. Kuna wale watu akiomba asipata matokeo, anazira, anajiona hafai. Amna, haiendi hivyo. Kwani mwanafunzi akiwa anajifunza kuandika, akaambiwa andika A, akaandika nani lindo, sijui ndo, sijui nini, libeseni. Akati tamaa, anapewa karatasi zima anaandika mabeseni tu, yeye ndo anaona hiyo ni A. Ila tunamwambia endelea. Haleluya. Kwa sababu tunajua kwenye process ya kuendelea atajua.
Amen.
Hey! Hebu mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Glory to God.